Nipo Mbezi Beach kule ambako wanapatikana New Turkey Furniture, wauzaji wa furniture mbalimbali za majumbani na hata pia maofisini. Huku wanapatikana Mbezi Beach mkabala na Masana Hospital ama hospitali ya Masana. Nazungumza na George Ambangile, mchambuzi wa masuala ya kabumbu kutoka Wasafi FM. Yeye anieleze kwa ufupi hususan ni kuelekea dabi ya Kariakoo ambapo Simba Sports Club wana Lunyas wanamkaribisha mwananchi Young Africans Sports Club siku ya tarehe 5 dimba ni Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo, picha nakupa Luge de Pablo. Karibu hivi sasa mpaka tamati. Mengi mazuri ya kimichezo utafahamu hapa na nakuhakikishia utaenjoy, lakini pia utafurahi. Brother George, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Upo vizuri?
Mungu ni mwema.
Jumatatu ipo vizuri.
Safi nzuri. Yeah.
Wanasemaga Blue Monday. Hivi Blue Monday maana yake nini? Blue Monday.
Mpenja atakujibu.
Baraka atanijibu.
Atakujibu eh. Kamarada yule.
Kamarada, sawa sawa. Tuanzie hapa George. Tarehe 5 kila mmoja anafahamu dabi ya Kariakoo. Simba dhidi ya Young Africans. Simba akiwa na mchezo mmoja mkononi. Kuelekea dabi hiyo, kwanza kwa upande wako umeshatizama michezo ya Simba, umetazama michezo ya Young Africans. Kwa upande wako kwanza, tathmini yako kuelekea mchezo huu, unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani raundi hii?
Nikiwa kama mshabiki wa mpira natamani kuiona mechi nzuri sana kwa sababu timu zote mbili nzuri, zote zinacheza vizuri sana. Kwa hiyo kama wanaenda kukutana wote wanacheza vizuri sana, hopefully, kwa sababu mara nyingine unaweza kukuta timu zinacheza vizuri afu ukaenda kuiona mechi ya dabi ya kawaida mno. Lakini mi matumaini yangu, kwa sababu napenda mpira, natamani timu zote, kwa sababu ndio timu kubwa katika nchi yetu na moja ya dabi kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo natamani kuiona mechi nzuri sana ambayo unakaa unaisimulia yani karibia wiki nzima yani unaiona. Kwa hiyo hopefully tutaiona mechi moja nzuri sana kutokana na timu zote mbili zilivyo.
Kwa kumaanisha kwamba Simba wamecheza vizuri kwa walivyotizama na Young Africans wamecheza vizuri.
Yes, wote wamecheza vizuri sana so far. Wote wamecheza vizuri, tofauti utakuwa tu wa alama tu na idadi ya games ambazo wamecheza, lakini wote wamecheza vizuri sana msimu mpaka sasa. Ndio maana sijui labda ile hofu tu ya mashabiki inakuja ni kwa sababu tu ya dabi tu, sitaki kufungwa, sitaki kufungwa, lakini nafikiri kila mtu atakuwa anaiamini timu yake.
Sawa. Engo muhimu wa kugusia ni hapa Simba lakini pia Young Africans. Tunafahamu kwenye timu kila party huwa ina effect yake kwenye pasi husika. Kama ni ushambuliaji tunafahamu itakuwa inazalisha magoli, kama ni kiungo inaunganisha, defending inaweza kuzuia. Tuanzie kwa Simba tuje kwa Young Africans. Ubora wa kila sehemu katika kila timu na udhaifu wake kwa upande wako umeuonaje mpaka hivi sasa ligi imekwisha anza na kuchanganya?
Mi huwa napenda, sijui nisemeje, mi huwa nakuaga tofauti sana katika kuanalyze timu. Sipendagi kutenganisha ulinzi na ushambuliaji. You can't katika football. Sijui labda wenzangu wanao analyze, ujue tuko tofauti. Lakini kwenye football huwezi kutenganisha ulinzi na ushambuliaji, ni package nzima. Kila mtu anahusika kwenye kulinda na kila mtu anahusika kwenye kushambulia. Hatuzuii na wachezaji wanne wala hatushambulii na wachezaji wawili. Tunashambulia as a team, na ndio maana siku hizi watu wanasema unapenda golikipa bwana ambaye mzuri sana akiwa na mpira mguuni. Kwa nini? Ni kwa sababu anasaidia katika utengenezaji wa mashambulizi kuanzia nyuma. Oh bwana, napenda sana beki ambaye anajua sana kupiga pass pia. Kwa nini? Kwa nini tu simtafutie kazi yake tu kuzuia afu kuanua tu boli? Sio lazima ucheze chini. Ni kwa sababu anasaidia katika utengenezaji wa mashambulizi kuanzia nyuma. Oh bwana, yule mshambuliaji yule anajituma sana mbele, anaweka pressure kwenye mpira. Mimi kazi yangu kufunga tu mpira, ukitembea mimi natembea tu, ukipotea natembea. Mimi kazi yangu kufunga. Huo uzuieni, uleteni tena. Lakini kwa nini tuwapende washambuliaji ambao wanaweza kukabia kuanzia juu? Ni kwa sababu anasaidia timu kwa wenye ulinzi kuanzia juu tukipoteza mpira. Kwa tukipoteza mpira wote tunakuwa mabeki. Tukiupata mpira wote tunakuwa washambuliaji. Kila mtu ashambulia. Ndio maana unaona ma fullback sasa hivi pia wanatengeneza nafasi hata za kufunga magoli. Si fullback ni beki huyo. Wewe ushazuia, tulia, ukuweka mpira kwa winga, wewe baki ulipo. Lakini kwa nini asogea juu pia kuongeza idadi ya washambuliaji? Kuongeza idadi ya wachezaji wanaoenda kushambulia, maana yake naye anakuwa sehemu ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwangu mimi kama kuianalyze team, sipo kwenye kuanalyze labda huyu kuna ile mtu huyu afanye kazi yake kwa usahihi. Hapo inaweza tukaanza kuanalyze mchezaji mmoja mmoja quality yake yeye kama yeye. Lakini kama timu tukisema Kwenye kufunga, kwenye kuzuia, hapo ni timu nzima. Tunafungaje goli? Maana yake pattern yetu ya ushambuliaji. Tuna move kiasi gani? Tunaenda na wachezaji idadi kiasi gani? Tunatengenezaje nafasi? Tunapenda vipi kuwa na wachezaji wengi katika mpira pengine wanapokuwepo? Overloads hizo. Tunazuiaje? Tunazuia chini kabisa ama tunazuia katikati zaidi ama tunaanzia kuanzia kukabia juu? Kwa napoongea kwa mfano hiyo ulichoniuliza kwa Simba, kwangu mimi ni kuanalyze timu nzima. Inapokosa mpira wanafanya nini? Washambuliaji wake wanafanya nini? Viungo washambuliaji wanafanya nini? Kwa sababu hakuna mpira siku hizi yetu wa walinzi peke yao ndo wanazuia. Mpira siku hizi umekuwa very fast na tactical mno. Ukiwaachia tu walinzi peke yake itakuwa a cricket score. Watu watakuwa wanaruhusu magoli kushoto, kulia, katikati. Kwa ni lazima tuzuie wote.
Nimeuliza hivi kwa sababu watu wanasema kwa mfano Simba Sports Club ni mzuri zaidi katika kushambulia. Kila mechi ambayo unatizama Simba anapata mabao, lakini pia lazima aruhusu. Mfano mzuri ni mechi dhidi ya Ihefu, wameruhusu bao moja. Kwa maana ya ulichokizungumza ni kwamba ile ni inabidi iwe ni part ya timu yote kwa ufasaha.
Yes. Yes, nafikiri hii sio kazi ya Inonga, Malone, Kapombe na Zimbwe peke yao. Ni timu nzima. Lazima tuanze kwa lile goli alijafungwa, fikirini kaupiga kuanzia huku mpaka kule ndiye bao. Kuna sehemu ule mpira umeanzia. Tuanzie pale. Tunapopoteza mpira tuna defend vipi kabla hawajafikiwa kina Inonga na Malone? Kabla hawajafikia kina Ali Salum. Huku tunazuia vipi? Watu wa mbele tuna organize vipi timu yetu? Kama tunaamua wote kukabia juu ama wote tunatakiwa kukabia chini. Sio tukipoteza mpira wengine wana jogging, wengine wanatembea, hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni muda mwingine unaweza ukalipeleka hili kwa kocha. Lakini mchezaji sio robot. Intelligence yako, tumeupoteza mpira, kuna watu wanakuja kupita. I have to work hard. Lazima nijitume niwasaidie wenzangu kwa sababu nikienda kushambulia kina Inonga wananipa mpira kwenda wananisaidia. Kwa nini tukiupoteza mpira nisiwasaidie nao kwenye kuzuia? Lazima tuzuie wote. Kwa nafikiri ni vitu ambavyo taratibu vinafanyika. Msimu uliopita mwishoni Simba walikuwa wazuri sana off the ball. Wana press vizuri, energetic. Msimu huu kidogo kuna drop off. Kwa hiyo ni issue ambayo ni collective, kwa pamoja lazima ifanyiwe kazi na wachezaji lazima pia wagundue kwamba mpira ukipotea wote wachezaji 10 infield wa ndani wale wote lazima tufanye kazi, outfield players wote lazima tufanye kazi kwenye kuzuia. Tunafanyaje? Hiyo sasa ndio inarudi kwa mwalimu kwamba kocha sasa, okay, tukipoteza mpira tunafanyaje? Tutaanza kupress kuanzia juu, tuna squeeze uwanja juu, ama tuna drop off wote kutengeneza low block, tukae nyuma. Nini tunachokifanya? Kuhusu structure ya uzuiaji, muundo wa uzuiaji, hiyo ni kocha. Kuhusu kutekeleza, hiyo ni wachezaji. Kocha atakuandalia muundo wa kuzuia. Wewe mchezaji ni kazi yako kutekeleza. Kocha hatakiwi kukushout wewe kimbia. Hiyo ni minimum requirement ya professional yoyote. Work hard uwanjani. Kama tunafungwa tufungwe kimbinu na kiufundi, lakini sio kwa sababu kuna watu ni wavivu uwanjani.
Sawa sawa. Kwa ulichokizungumza nikitupa karata kwa upande wa Young Africans. Young Africans katika upande wa kuscore mabao tunaona Azizi Stephanie Ki yupo sambamba na Jean Otos Baleke. Yeye ni kama si typical mshambuliaji Azizi. Kwa maana ya kwamba katika safu ya ushambuliaji ya Young Africans pengine kuna tatizo fulani, lakini Young Africans wameweza kulisolve kwa sababu kila mmoja anajua wajibu kwamba inabidi timu ipate matokeo na tuna score.
Yeah, sorry. Da.
Sawa sawa.
Well, nafikiri ukimtafuta sasa hivi mshabiki wa Yanga ukimwambia unatamani Mayele angebaki, nafikiri 100% angekwambia ndio. Kwanza ni kitu kizuri kuona magoli saizi yametawanywa kwenye eneo la kiungo. Wale viungo washambuliaji wanafunga magoli kushoto, kulia, katikati. It's very good. Lakini nafikiri bado wanatamani yule mmoja ambaye anasimama pale awe anafunga pia magoli. Kila timu, zipo timu ambazo zimewahi duniani kote, zipo timu ambazo zimewahi kuchukua ubingwa alafu mfungaji wake bora ni kiungo. Nakumbuka Man City waliwahi kutoa ubingwa alafu Ilkay Gundogan ndo mfungaji bora. Unatamani angekuwa Sergio Kun Aguero ama Gabriel Jesus, lakini end game ni nini? Tumetoa ubingwa bwana, kwani issue ni nini? Issue ni mfungaji bora ama issue kutoa ubingwa? Kwa hapa kuna mawili, ikitokea Yanga anatoa ubingwa alafu hawana top scorer, they don't care.
Hawatojali hata kidogo. Tumekuwa mabingwa. Lakini inavutia huwa top scorer. Yes, kuna raha yake unakuwa pia top scorer. Lakini pia kuna zile games ambazo unahitaji natural finisher. Games ambazo muda mwingine zinakuwa tight, unahitaji yule mtu ambaye mpira unadondoka, kwa sababu magoli ambayo wanafunga Yanga, nikijaribu hapa saizi kufikiria ni magoli mangapi Pacome, Azizi na Max wamefunga ndani ya penalty box, yatakuwa magoli machache sana. Magoli mengi sana wamefunga nje ya penalty box. Yes, kwa hiyo kuna siku watu watawalimit hivyo hata nje ya penalty box mfanye. And then wakina Moloko, wakina nani, wakina Lomalisa, wakina Max, wakina Yao. Nafikiri kama juzi wamefunga goli ndani ya penalty box, cross ya Yao afu Max akafunga. Kwa hiyo ni machache ambao wanafunga ndani ya penalty box. Mengi sana yanakuwa nje ya penalty box. Kwa hiyo utahitaji yule mshambuliaji pale, Mzize, Afizi, sijui Musonda. Inabidi sasa wa step up. Inabidi wa step up. Yes, Yanga sasa wanashinda, it's very nice na viungo washambuliaji. Lakini utamhitaji yule striker ambaye ndio kazi yake mama kufunga magoli.
Nikikuuliza kwamba unadhani mtu kama Clement Mzize ama Hafidh Konkoni wapi anakwama kuhakikisha anapata kile ambacho anastahili kukipata? Nadhani ni wapi hasa hawa wawili wanakwama ili kuhakikisha wanapata kile ambacho wanajangwani wanatamani kukiona kupitia wao?
Simple, kuweka mpira wavuni. Nafasi wanapata ndio. Wanakuwepo kwenye goal scoring position ndio.
Wapo umakini wao
Kwa hiyo nini nafanya? Weka mpira wavuni, full stop. That's it. Na moja ya kazi ngumu sana katika world football. Na ndio maana washambuliaji wanalipwa pesa nyingi mno. Washambuliaji wananunuliwa kwa gharama kubwa sana. Kidogo saa hizi imeanza kubadilika duniani, mpaka viungo, mabeki wananunuliwa kwa gharama kubwa sana. Lakini goli linabadilisha sura ya mchezo. Kwa hiyo ukiwa na mshambuliaji ambaye ufanisi wake mbele ya goli ni mkubwa sana, anakupa uhai. Yaani kama wewe ukiwa beki unajua kabisa jamani, mnaambiana wote, oya timu nzima, oya tuzuieni vizuri, alafu tumtengenezee yule mwamba nafasi, tunashinda mechi, kwa sababu unajua mpira utaingia wavuni. Kwa hiyo nafikiri Mzize, Hafidhi, Musonda sio kwamba watengenezewe nafasi, nafasi wanatengenezewa. Sio kwamba wafiki katika maeneo ya kufunga magoli, maeneo wanafika, ni mpira kuingia wavuni. Hakuna kitu kingine tena Gamondi atafanya. Trust me, watu wanaamini Gamondi anatakiwa wanoe kufunga magoli. That's your job, tunakulipa kwa ajili ya hiyo. Gamondi atakwambia fanya hizi movement. Timu yetu tukiwa na huku mpira, wewe hii ndo position, hakikisha uko sehemu hii. And then mpira ukitoa kwenye kichwa na mguu wako, that's your job. Hiyo ni kazi yako. Haiwezekani Gamondi aje akushikishe mguu cha, no no no. Hiyo ni kazi yako. Kwa mfano timu ingekuwa itengeneze nafasi, ndo tunasema hatuwezi kumhoji mshambuliaji. Timu yenyewe itengeneze nafasi, anafungaje? Achukue mpira kwa golikipa, kwa Diarra, alafu aanze ta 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 ta. Haiwezekani. Lazima timu itengeneze. Nao Yanga wanatengeneza nafasi kushoto, kulia, katikati za kutosha. Kilichobaki ni washambuliaji wenyewe kuwa wafanisi. Nafuu kwao ni kwa sababu Max, Pacome, Aziz wanafunga magoli, Mudathiri wanafunga magoli.
Ni sawa sana kusema au ni kusema tu, kwa mfano upande wa pili Moses Phiri, Jean Baleke wanachofanya, no doubt kwao.
Yes, wanafunga magoli. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hapo, ungewaambia washabiki wa Yanga msimu huu, si ajabu kuna mshabiki wa Yanga anasema light msimu huu tungekuwa tena na Mayele.
Sio Mayele sahihi.
Si? Au angeweza kukuambia light tungekuwa na mtu kama Hamis Tambwe pale kwenye kipindi chake.
Ingekuwa ni kuhesabu tu.
Au angekwambia tungekuwa hata Donald Ngoma hivi.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumalize job kwa hili George. Iliyopita katika msimu huu dabi ilichezwa Mkwakwani Tanga. Tumeshuhudia 0-0. Hii ya sasa hivi ni dimba la Benjamin Mkapa, dimba bora na limekwisha karabatiwa. Unadhani utofauti utakuwaje kati ya dabi ile ya Mkwakwani na hii ambayo itapigwa hapa Dar es Salaam, dimba la Benjamin Mkapa?
Nafikiri kwanza pitch itasaidia mpira kutembea zaidi. Kwa hakutokuwa na kisingizio bwana tumeshindwa kuweka boli chini kwa sababu pitch hairuhusu. Boli litawekwa chini, na uzuri sasa hivi timu zote zinapenda sana passing game. Kwa tutaona nani fundi zaidi ya mwenzake na tutaona quality ya wachezaji jinsi itavyokuwa. Nafikiri watu wanasemaga kocha fulani mzuri, lakini huwa wanasahau kuhusu a coach is as good as his players. Kocha huwa mzuri pia kulingana na wachezaji waliokuwa nao. Kuna vitu huwa vinatokea alafu nasema, kwa mfano mechi Yanga ambayo anamfunga Azam, Magoli ambayo amefunga Aziz Ki haihusiani lolote na Gamondi. Sasa quality ya Aziz imedecide game. Kwa hiyo una Gamondi pale quality yake ni kuiset timu yake, aina ya uchezaji, tunazuiaje, tunashambuliaje, lakini utekelezaji wa vitendo vya kiufundi ile ni wachezaji katika level yao ya juu. Goli kwa mfano aliofunga Max dhidi ya Singida, so, yes, 1 1 2 yeye na Pacome, alafu yani ni quality yake ama cross aliyopiga yao. Yes, umesogea, kocha ndo katengeneza pattern na muundo ambao utamwezesha yao kushambulia, and then mpira ukishakuwa kwenye mguu wake, technique ya kupiga cross that's yao. Kwa muda mwingine yani ni kocha. Kwa mfano goli pia hata alifunga Baleke, yes ni kosa la fikirini, lakini Baleke kafikiria haraka sana, sio kwamba Robertinho alimwambia Baleke fikiria haraka, ni yeye mwenyewe split second kafikiria haraka sana kufanya kitu kama kile, licha ya kwamba muda mwingine bahati unaitengeneza mwenyewe kwamba kipa akifanya makosa atajijua yeye mwenyewe. Kwa muda mwingine makocha wanakuwa wazuri ni kutokana na aina ya wachezaji wanaokuwa nao. Kuna muda mechi inakuwa tight, afu unahitaji mchezaji akuamulie hiyo mechi. Tunafanyaje? Tunafungaje goli? Ndio washangaa mchezaji labda anapiga free kick ya mbali imo, ama mchezaji anapunguza watu wawili 1 2 mua imo. Pale unamuuliza kocha akwambia didn't coach, mimi sijafundisha. Ile ni quality ya mchezaji mwenyewe alivyoamua. Kwa kuna vitu ambavyo vinahusiana na kocha na kuna vitu ni quality ya mchezaji. Unapokuwa kocha mzuri, omba sana upate na wachezaji wenye quality ya hali ya juu, kwa sababu kuna zile games ambazo umefundisha vizuri, tactics zinaenda vizuri, alafu ziko tight mno, alafu ndo washangaa pale mchezaji mmoja yani anafunga goli ile, alafu anasema wow, ile kweli goli. Kwa watu watasema bwana tumetoa taji, kocha wetu mzuri sana. And then ukienda through the season, ukianza kuanalyze mechi ambazo ile timu imecheza kwa yule kocha, utaanza kusema ile mechi wameshindaje? Kumbe ulipigwa mkwaju alafu golikipa akatumia vidole kaenda kusave. Yes, ni kazi yake, lakini extra quality katumia. Ama mechi ilikuwa tight hiyo, ndo msimu uliopita ule ulikuwa unaona Yanga zile mechi na Marumo, Mayele anachukua mpira, ulizania Nabi ile ni Mayele mwenyewe anaenda. Au mechi ambayo alicheza na USM Alger, goli ambayo alifunga Mayele hapa Dar es Salaam, katuliza volley. That's not Nabi, ni Mayele mwenyewe quality. Kwa hiyo a good coach unahitaji a very good players kukufanikishia kazi yako.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Kama kuna kitu nataka ukiseme kwenye mada yako hapo kuhusu pira la jana Man City na Man U. Kuna kitu ukiseme hapo kati ya kocha na wachezaji.
Hali ni mbaya sana.
Hali ni mbaya.
Hali ni mbaya sana. Inabidi tutuishi humo humo yani.
Watu waliipenda wenyewe.
Mashabiki wa United nawaambia shusheni matarajio. Utaishi vizuri sana. Ukiwa na matarajio makubwa utakuwa unaumia kila siku.
Sahihi.
Shusha matarajio.
Yashuke.
Shushe. Kikitokea kitu kizuri bonus. Lakini kwa sasa hivi hali mbaya.
Hali ni mbaya.
Hali ni mbaya.
Ewa, mimi nikushukuru sana. George Ambangile, mchambuzi wa kabumbu kutokea Wasafi FM, nizungumza naye hapa kuelekea siku ya tarehe 5 dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Dimba ni Benjamin Mkapa, tutakwenda kushuhudia dabi ya aina yake ambayo pengine watu wanaamini itakuwa inatoa taswira fulani hivi kuelekea mechi za usoni za ligi kuu ya NBC. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljadaziza Ali Shentembo, picha nakupa Luge de Pablo Automedal Motors Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nchi tofauti kuja hapa nyumbani. Wafuate Dar Market Dar es Salaam Tanzania ama Instagram @MedalMotors. Hadi wakati mwingine mwana michezo, kwa heri.